Number 3, wanaotawaliwa na Bwana huelewa majira na kuyaamini mapenzi yake. Wanaotawaliwa na Bwana huelewa majira na kuyaamini mapenzi ya Mungu. Naongelea ufahamu, naongelea imani. Ukiangalia pale Mhubiri chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Na anazilist pale, hatutazisoma. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia. Yaani hivi vipindi vyote ni vyetu, lazima tutavipitia chini ya jua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunataka zile nzuri, kucheka, hii kulia, lakini zote ni fungu letu tu, bado tutapitia zote. Haleluya. Anayetawaliwa na Bwana anaelewa majira na kuyaamini mapenzi ya Mungu. Unapoelewa uko katika nyakati gani, uko katika majira gani katika maisha yako, kuna mambo hayatakutingisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pia ukaangalia 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 1 Corinthians chapter 10 verse 13 peke yake. Anasema jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali mtu wa Mungu, ifike mahali mpendwa, tuelewe ya kwamba hilo jaribu unalolipitia ni kipindi tu, ni kipindi tu, na limepimwa, limepimwa na Mungu anayekupenda. Sema amen. Ya, na ni mwaminifu. Anasema Mungu ni mwaminifu, hataacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotawaliwa na Bwana ndani ya nyumba hii, nawakumbusha tu, tunapaswa kuelewa majira na kuyaamini mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani akasema, duniani mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo dhiki, ila msihofu. Akasema msihofu, nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa unamjua aliye juu yako, umembeba nani? Unajua kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Anasema ulimwenguni, duniani mnayo dhiki, utapitia mshikiti. Mshikiti nini? Utapitia changamoto, utapitia hali fulani ambazo zinaweza zikakubabaisha kidogo, ila tupate watu ndani ya nyumba ya Mungu watakaoelewa kwamba ni kipindi tu, kimepimwa na Baba yangu, na Mungu ni mwaminifu, na pamoja na lile jaribu atatoa njia. Bwana atatoa njia. Tupate watu ambao hata kama watakuwa wanapitia hali fulani ngumu, pengine huko katika kipindi cha kusubiri. Kuna kipindi cha kusubiri pia ambacho naamini ni kipindi kigumu sana. Sijui pengine unasubiri nini? Unasubiri karo ya mtoto? Sijui, sijawajua vile. Unasubiri muujiza wa kazi, pengine promotion, Unasubiri name it. Inawezekana kawa ni ndoa, pengine unaona umechelewa, sijui. Hicho kipindi cha kusubiri, tupate watu ndani ya nyumba ya Mungu wanaojua kwamba wanatawaliwa na Bwana na wanajua ya kwamba Bwana ameniruhusu hiki kipindi, ninaamini mapenzi ya Mungu. Mwambie tu Bwana, bado nakuamini hata katika maji mengi, najua Bwana uko pamoja na mimi. Tupate watu ambao watapitia hali fulani, ila hausumbuki. Kwa sababu unajua aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani.
Yaani yeye akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Unamjua anayekutawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kilio kinaweza kuwepo usiku, ila furaha huja asubuhi. Hebu mwambie mtu asubuhi inakuja. Mtie moyo tu, mwambie asubuhi inakuja. Ni kipindi tu, asubuhi inakuja. Tupate watu ndani ya nyumba ya Mungu wanaoyaamini mapenzi ya Mungu, hata wakati hali ambazo zinawazunguka ni ngumu kidogo. Umesumbuliwa na magonjwa, umesubiri uponyaji kwa muda mrefu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natiwa moyo pale na Ayubu, nampenda Ayubu. Ayubu pale tunaweza tu kuangalia kwa kifupi. Ayubu chapter 2. Ayubu chapter 2 verse 9 to 10. Verse 9 to 10. Sasa sote tunajua hiyo historia, tunajua yale mambo ambayo Ayubu alipitia, tunajua zile hali ambazo alizipitia. Yaani hata pamoja na kwamba Bwana anajivunia Ayubu, anamwambia nimetoka kutembea duniani, pite pite zangu za hapa na kule, kwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu, hakuna aliye kama yeye. Haleluya. Asema anaepukana na uovu. Huyu ni mtu anatawaliwa na Bwana, maana sio rahisi kama hutawaliwi na Bwana. Anaepukana na uovu. Ni mwaminifu, mkamilifu, anashikamana na utimilifu. Ila shetani akafanya mambo yake pale na akasema niruhusu nimjaribu. Na Bwana akamruhusu. Ieleweke kwamba saa nyingine kuna mambo tunayapitia katika maisha yetu, inakuwa ni Bwana ameruhusu hilo jaribu, na ni kwa sababu tumesoma pale, amepima akaona unaweza, na pamoja na lile jaribu atatoa njia. Ukiangalia verse 9 to 10, mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema, je, tupate mema tusipate na mabaya? Tupate watu ndani ya nyumba ya Mungu wanaojua wanatawaliwa na Bwana, waelewe majira ya kwamba hata katika kipindi hiki ni Bwana ameruhusu tu, na ninajua Bwana ni mwaminifu, ninaamini mapenzi yako Bwana, ninajua utatoa njia, hata hapa unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nimalizie pale kwa sifa ya nne, wanaotawaliwa na Bwana hutembea katika nguvu na utawala. Wanaotawaliwa na Bwana hutembea katika nguvu na utawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inaweza kuwa mamlaka, inaweza kuwa ushindi, kibali, yani vyote vizuri wewe vitaji. Wanaotawaliwa na Bwana hutembea katika nguvu na mamlaka. Haleluya. Hapo unaweza kusoma Matthew chapter 16 verse 13 to 19. Matthew 16, 13 to 19. Matthew 16, 13 to 19. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Yesu akajibu akamwambia, I think nimeruka pale. Yeah, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia, mwili na damu havikukufunulia hili. Yaani Petro pale alimkiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Alimkiri Yesu kuwa Kristo. Na tunapoona pale alipomkiri akamwambia, heri wewe kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nami nitakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Utakalolifunga duniani hata mbinguni litafungwa, utakalolifungua duniani hata mbinguni litafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akamwambia pale, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lile, maana ni Bwana mwenyewe amelijenga juu ya mwamba ule. Yaani kwa maana nyingine linatawaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema pale wanaotawaliwa na Bwana hutembea katika nguvu na utawala. Akamwambia, nitakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, utakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, utakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa. Akasema pale kwa Luke chapter 10 verse 19, akasema nimewapa amri kukanyaga nge na nyoka na vita kudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimewapa amri kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Amewapa mamlaka, amewapa ushindi wanaotawaliwa na Bwana. Haleluya. Tuelewe ya kwamba tunaotawaliwa na Bwana inatupasa tutembee katika utawala. Yaani kibali ni sehemu yetu, ushindi ni sehemu yetu, mamlaka ni sehemu yetu, maana tunatawaliwa na Bwana. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila nguvu hiyo nayo pia inahitaji activation. You need to activate that power. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. You need to activate that power. Kuna hadithi hapa hatutaisoma. Matthew chapter 17 verse 14 to 21. Matthew 17 14 to 21. Kukatokea mtu fulani pale aliyekuwa na mtoto. Huyu mtoto alikuwa ameteswa kwa muda mrefu na kifafa. Si unajua kifafa, mtu anaanguka tu bila notice. Ameanguka, unatembea na yeye, kumbe ukigeuka umemwacha mahali. Yeah? Ameteswa muda mrefu na kifafa. Akamwambia Bwana, mrehemu mwanangu. Ameteswa na kifafa, ameteswa kwa muda mrefu, maana mara nyingi alikuwa anaanguka pengine kwenye moto, kwenye maji mengi. Akamwambia, mrehemu mwanangu, nikamleta kwa wanafunzi wako, ila hakuweza kupona. Yaani hawakuweza kumponya. Naye Bwana akageuka akasema, nyinyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakuwa nanyi mpaka lini? Nitakuwa nanyi mpaka lini? Yaani pamoja na kwamba walikuwa wanatembea na huyu Bwana, bado hili hawakuliweza. Sijui kama unanielewa. Na akakemea lile pepo likaondoka. Wanafunzi wakarudi kwake wakamuuliza, mbona Bwana sisi Mbona hatukuweza? Mbona ilikuwa ngumu kwetu sisi? Akamwambia ni imani yenu. Laiti mngelikuwa na imani kidogo tu kama mustard seed, hiyo Kiswahili mmekuachia. Mngekuwa na imani kidogo tu, mngeambia mlima huu uondoke uende pale, na ungekusikiliza. Akamwambia lakini, hakuachia hapo, akasema lakini namna hii haiondoki ila kwa kusali na kuomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akasema namna hii ni lazima ufunge na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you need to activate that power. In as much as tumeambiwa, tumepewa amri, kanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, ndiyo mamlaka umepewa, lakini you need to activate that power. Kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ifike mahali mtu wa Mungu, hasa wana wa madhabahu haya, si tunaitwa Victory Covenant Power, si ndio? Tunafaa kutembea kwa mamlaka, tunafaa kutembea kwa nguvu, maana ni sehemu yetu. Tunasema pale wanaotawaliwa na Bwana hutembea katika nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna mambo mengine ni lazima tutaenda hatua nyingine, tutasonga hatua kidogo ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda ikawa kuna hali fulani na kuna watu wengi tu, naomba tukomee hapo, unaweza kujisomea mwenyewe Acts chapter 5 verse 12 to 14. Na kuna watu wengi tu ndani ya nyumba ya Mungu, hata hapa tulipo naamini kabisa kuna watu wengi wamejikaza, wanatawaliwa na Bwana, wanatembea kwa unyenyekevu mwingi tu. Yeah, wanatembea kwa unyenyekevu mwingi, wanamtii Mungu, wanakubaliana na neno lake, ndio wanaamini mapenzi ya Mungu, wanaelewa majira, wanaelewa wakati, wanaelewa ya kwamba hata ninapopita hapa Bwana yuko pamoja nami, najua Bwana atatoa njia. Lakini hiki kigezo cha mwisho ni kama tumekiacha kidogo, ama tumeachia watumishi wa Mungu. Lazima tutembee katika nguvu, and we need to activate that power. Haleluya. Akasema namna hii haiondoki ila kwa kufunga na kuomba. Namshauri mtu siku ya leo mahali hapa, sijui unapitia nini, wewe unajua, you know better. Yeah. Huenda unamsubiri Mungu katika nyumba yako, kwa watoto wako, afanye njia kifedha. Jamii yako pengine imeteseka sana na magonjwa. Yeah, tuko hapo. Pamoja na kwamba huenda Mungu ameruhusu, huenda Mungu ameruhusu, lakini elewa ya kwamba shetani naye pia alikuja kuharibu. Alikuja kuharibu, naye yuko mbioni. Haleluya. Pamoja na kwamba umepatikana kanisani, ndiyo wewe ni mnyenyekevu sana. Unakubaliana na neno la Bwana, wewe ni mtiifu. Haleluya. Lakini hii nayo pia ni sehemu yako. Wanaotawaliwa na Bwana ni lazima watembee katika nguvu na mamlaka. Na mwaka huu mwambie tu Bwana akusaidie katika nafasi hiyo ya kufunga na kuomba. Tutatembea katika nguvu, tutatawala mwaka huu. Juzi nimemsikia mtumishi wa Mungu akisema leo tuna jeshi la mbinguni, na kabisa unajua alimaanisha watumishi wa Mungu. Ifike mahali aseme tuna jeshi, na iwe ni watu wanakaa hivi hivi kama mimi tu, wadogo wadogo tu, yani ukiangalia na macho yako ambao unavuka barabara ya Kahocho hapa utasema huyu eh? Lakini aseme tuna jeshi kwa sababu amekuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini inawezekana chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu katika madhabahu haya tutatembea kwa utawala, tutatembea katika nguvu. Yaani kibali ni sehemu yetu, ushindi ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tukatae hali zingine zimetutesa kwa muda mrefu. Ifike mahali uangalie kuna patterns fulani ambazo ninaziona kwa maisha yangu, ikiwa ni roho ya kukataliwa. Nimesema kuna wengine kabisa wamepatikana kanisani, ni watu Wazuri tu, wanyenyekevu, wamemtii Bwana. Maana hata kupatikana hivi sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Kuna kung'ang'ana fulani mahali. Umejikaza, umepatikana, umemtii Bwana, umekubaliana na neno lake. Yeah. Lakini umeona bado kuna patterns fulani. Yaani watu wanakuchukia bure tu. Bure tu. Hujamkosea kanisani, kazini, hata nyumbani. Yeah? Unaona kabisa hii ni pattern imekusumbua. Hata mteja katika biashara yako amekuja leo, lakini kabisa ni kama hakupendi. Anapokuangalia unaona kabisa, Wengine husema mimi damu yangu na yake kama hazikupatana. Unaona kabisa hii ni pattern imenifuata. Hii ni roho imeisumbua jamii yangu. Tutembee katika nguvu na utawala. Tuchague mwaka huu kupatikana katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikomee hapo, unaweza tu kusimama kwa miguu yako. Siku ya leo naomba tu Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Fungua tu moyo wako, tumwambie Bwana siku ya leo tusaidie tu. Tunauhitaji msaada wako. Tunauhitaji msaada wako Bwana. Tunaomba tutawaliwe na wewe Mungu.